Lukamba ameweka picha ya Harmonize kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kwenye caption kwamba kipenzi cha bosi saa 12 jioni. Sasa huyu bosi gani ambaye anamzungumzia hapa? Kwa maana ya kwamba Harmonize ni kipenzi chake, ama anavyosema kipenzi cha bosi na kuweka picha hii ya Harmonize, ni mtu gani ambaye anazungumzwa hapa? Hii ni kitu ambayo pengine imeweza kuwashangaza watu ambao wanamfollow kwenye peji yake ya Instagram na kujiuliza anakuja na jambo gani ambalo linamhusu yeye na Harmonize, kwa sababu hajamposti yeye tu, aliweka pia picha ya RichMavoko na kuandika Billionaire Kid saa 12 jioni. Wote hawa walikuwepo WCB na wakaondoka. Kwa nini pengine Lukamba anashare picha zao wakati ambapo na yeye sasa hivi ametangaza kuacha kufanya kazi chini ya WCB na kufungua kampuni yake nyingine ya production ambayo atakuwa anafanya masuala ya documentaries, kushoot harusi na vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusisha masuala ya production. Sasa kwa nini pengine anasema saa 12 jioni na kuposti picha ya RichMavoko pamoja na Harmonize? Bado haifahamiki. Comments hazijawa nyingi sana kwenye picha ya RichMavoko, labda watu wengi hawajashangaa, lakini hapa kwenye picha hii ya Harmonize watu wengi wamekuja hapa kujiuliza. Kuna wengine wanasema tutakublock, wengine umesaliti, umeenda Konde Gang, unafahamu tena vitu kama hivi vya mashabiki. Haraka haraka hapa kuna comments 268 ndani ya dakika 28 toka amepost. Kuna watu wanaweka emoji za kutoa macho kama wanashangaa, hawaelewi hii page imehakiwa ama imekuwaje. Mwingine ameandika kiki, mwingine ameandika block na kuhusu, mwingine ameandika he, kuanzia leo Lukamba ni ndugu yangu. Mwingine ameandika ushaenda Konde Gang, njaa mbaya sana, tulikwambia usiondoke WCB, ona sasa unaanza kutapatapa. Mwingine ameandika mbinguni mbali. Mwingine ameandika umepotea njia sasa. Mwingine ameandika maajabu haya. Mwingine ameandika jamani ni kiki au mbona sielewi, ila nimefurahi mno. Mwingine ameandika kwamba attention seeker. Mwingine ameandika abe. Mwingine ameandika wow, kitu kizuri sana hiki Lukamba, usilete utimu, pigania ugali wako. Mwingine ameandika ushapoteza nyota walai. Mwingine amemwandikia kwamba ulikuwaga humuoni mpaka umposti leo, miaka yote hiyo, au ndo unafiki? Mwingine ameandika chama cha wasoma comments njooni hapa. So ni baadhi ya comments ambazo zimewekwa kwenye posti ya Lukamba. Nitasoma hii ya mwisho. Yeye ameandika leo ndo nimekubali mimi milele daima kwa kumposti jembe kiongozi, yani Tanzania nzima inamwangalia Harmonize. So ni baadhi ya watu ambao wamepita hapa kwenye hii post ya Lukamba. Ameweka picha hizi za Harmonize, I mean moja ya Harmonize, nyingine ya RichMavoko na kuandika saa 12 jioni. Kuna jambo gani? Lakini pia kumuita Harmonize kipenzi cha bosi. Bosi wake nani? Nadhani hapa ni Diamond maybe ndo anayezungumzwa, kwa sababu bosi wake ambaye ameachana naye hivi karibuni ni Diamond Platnumz, ndiye ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa kipindi kirefu. So Lukamba kuandika hivi ni kwamba anataka kumaanisha kuwa Harmonize ni kipenzi cha Diamond ama anamaanisha nini? Wewe pia una nafasi ya kusema chochote hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.